Wazuri umo umepita kwenye chaneli shoga. Mtu katekwa saa 7 kamili, mi saa 7:30 tu mambo nimeyapata. Nikasema wewe jirani ule, ngoja nimfuate pale Salome aniambie ukanda mzima.
Huyu mwanamke ni msiri sana, kwa sababu tangia nianze kukaa naye hapa sijawahi kuona simu yoyote ile ya kumtilia mashaka, isipokuwa simu zote anazozipokea ni za kawaida sana.
Kuhakikisha kwamba unamchunguza huyu bibie kuanzia A mpaka Z, kuhakikisha mienendo yake yote unaifahamu. Akishika simu kuzungumza na mtu yeyote, hakikisha unajua anazungumza kitu gani. Maongezi yote lazima uyafahamu.
Nilimleta home tukakaa wote watatu, kicheko.
Hivi ni kweli umeshindwa kujali hata maumivu yangu, Fiona? Sawa, labda hujali maumivu yangu, lakini mimi ni mdogo wako, tumetoka uzazi mmoja mimi na wewe. Ziwa ulilonyonya ndo nililonyonya mimi, Fiona. Kwani hukufikiria hata hilo? Leo kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mwanaume, uko tayari kuniona ndugu yako na kufa? Uko tayari kuona ndugu yako na mwaga damu? Hujali kabisa. Ndio kwanza unasisitiza watu eti mimi waniue. Nakuchukia dada, nakuchukia.
Hapana, ina maana hii ndoto inaashiria nini? Zuri bado yupo kikangoni. Kwa nini nimeota hivi? Halo, habari? Bado mko hapo eh? Sawa, nakuja hapo muda si mrefu.
Nilimleta home tukakaa wote watatu, kicheko kikaongea kabla ya maneno. Sikuwa na hatari, sikuwa na dharoba, ila moyo ulishaanza kunisaliti pole pole. Ni dada yangu, damu yangu, tuligawana hata viatu vya shule. Leo tunagawana macho tukimtazama yeye. Kimya kinauma, anaongea nami, lakini moyo wake mbali.
Baba, baada ya kufurahi na ofa ya mada, tunakuja kukamilisha lengo na kusudio ambalo yeye kila dakika analizungumzia. Mtoto mzuri, unapata dawa yako, dawa dawa. Mrembo, unakufa kwa sababu ya kuingilia maisha ya watu.
Oh!
Vipi Odo? Mbona hai hai?
Mwanangu, wewe acha tu. Yaani mimi kuna kitu kimenikata kabisa maini kwa sababu kuna kazi nilipewa hapo na Bro Chiko. Alafu hata sijafaulu na sijapata hata chembe chembe ya mafanikio tuseme.
Kuna nini tena? Lipi jipya limetokea?
Kuna binti amepotea Zuri kama unamjua. Unaona? Leo kama sio siku ya tatu, siku ya nne. Sasa ndo nimepatiwa kazi ya kumtafuta yeye. Nikimpata kuna donge nono, yani nimepatiwa ofa nzuri. Unaona? Sasa naona kazi inipite hivi hivi, nikaikubali mimi.
Hayo matatizo Odo. Tena matatizo makubwa. Hiyo kazi unaoifanya sio kufanya mtu kama wewe kabisa. Na kwanza walikupa kazi mimi namuona naye hayuko sawa. Unajua hiyo kazi inaweza kagharimu uhai wako. Kachoma sindano wewe, kwa kitambaa ukaikiwa sumu, watu wakakuua, ukazikwa huku umesimama. Kazi gani hizo unafanya mshikaji wangu?
Sikia nikwambie mwanangu, nikwambie. Eh? Kazi unayoitamani kuifanya ukipata huwezi kuchezea fursa. Sijui kama unanielewa. Na kwa kuwa hii ni mihangaiko yetu sisi wote. Nikipata mimi, umepata wewe mwanangu. Na ukipata wewe, mimi pia huwa nafurahia. Kwa nini usifurahie kitu ambacho mimi nakifanya? Ha?
Sikiliza Odo, siku nyingine ishu kama hizi usirudie kabisa kufanya. Usirudie kabisa kufanya. Ikitokea umepewa michongo kama hii usiikatae. Unajua mwanao nipo, ndo kazi zangu. Unanitafuta unanisusia, bwana ifanya hii issue. Lakini sio wewe usije kwenye mambo kama haya. Ila sasa tunajua Odo mkono mtupu haulambwi. Fanya fanya maarifa hapo, chekecha kidogo hata akili kakae sawa.
Mimi nilijua tu. Sasa mimi unaona hivi nilivyo. Sina hata mfuko, sina hata shilingi. Hata mfuko wa kutoboka ukisema kwamba labda niwe na dalili ya hela, sina. Ila fanya hivi, mimi nitakucheki. Sawa?
Vipi wewe? Eh? Hasa yule binti umemwacha na nani kule? Unaona umeanza kujisahau wewe. Eh? Au kwa sababu unamuona yule ni mtoto wa kike kwa hiyo unatoka tu. Unarahisisha yani. Unakuja huku kule unamwacha peke yake. Haya, akipotea, akitoroka, tutajibu nini kwa mada? Mbona unakuwa mtu wa ajabu wewe rafiki yangu? Unaniangusha.
Madiba, acha kuwa kama Kasongo basi, mwenda mbio sana ambaye akamatiki polini. Mbona unaongea sana? Eh? Uliniambia madam ana kikao na sisi mimi na wewe. Kwa nini mmechukuana wawili mmetoka? Eti kwa nini? Unadhani kitendo hicho mimi nakilizia? Ni lisali moja limepita tokea uondoke na madam. Najua nini kinaendelea. Ukinigeuka je? Sipendi na siruhusu kitu hicho tena Madiba. Nimekuja nisikilize ni kipi kinaendelea. Kwa nini lakini unanitenga? Sisi watatu letu ni moja. Kwa nini mchukua na wawili muende pembeni chochoroni mka? Hapana, mimi sipendi Madiba, sipendi kitu hicho.
Hata kama papa, unatakiwa kutambua uwezi kushindana na babako. Babako ni babako tu. Huo ni upotofu. Tena unavunja uaminifu kati yangu mimi na madam.
Jamani, mbona mnagombana wenyewe kwa wenyewe? Hii inaashiria nini? Sisi wote watatu hapa adui yetu ni huyu mmoja ambaye ni Zuri tu. Kwa nini sasa mnataka kuanzisha uadui kati yetu sisi watatu jamani? Mbona mmeanza kunitia wasiwasi? Mtaweza kuitimiza kazi kweli?
Unaona sasa? Ushaanza kumtia hofu madam. Yote ni wewe kwa sababu ya imani yako potofu. Hivi kweli mimi wa kukuzunguka wewe? Wewe. Hebu acha hizo mambo bwana.
Okay, tuachane na hayo. Najua vijana wangu hapo mlipo mtakuwa hamna chochote kitu, mmeishiwa. Na mimi napenda mfanye kazi kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ngojeni niwapatie chochote kitu angalau mpate cash. Ili mradi mle vizuri, mnywe vizuri, ili muweze kufanya kazi kwa uadilifu na weledi wa hali ya juu. Na kingine pia, ili kama kila mtu hapa ana mwanamke wake, nyie mnapendelea kuita mademu, ila mimi naita mawifi. Muweze kupata muda wa kwenda kwa mawifi zangu huko mkaenjoy maisha. Lakini sio kwamba nimewapa ruhusa hivi au nimewapa hela mkaanza kujiachia. Hapana. Kama naenda Madiba, Papa utabaki na mhalifu. Kama naenda Papa, Madiba utabaki na mhalifu. Nadhani tumeelewana hapo.
Madam bwana. Hapo hapo umelenga. Nimeona na nimependa hii. Ofa nzuri sana hii.
Kinachotakiwa hapo ni kufanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Isitokee changamoto yoyote.
Ofa nzuri sana. Madam, wewe umepoa. Madam umepoa. Unastahili kuitwa madam.
Da, vipi mwanangu?
Dalili vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Da, nimekusikilizia muda mrefu kweli yani.
Shida nini tena?
Da, wewe mwanangu nina mazonge. Unavyoniona hapa nina masozi mwanangu, yani nimepagawa. Usinione hivi mshikaji wangu.
Shida nini?
Kuna sistangu mmoja hivi. Anaitwa Zuri. Ana siku kama 4 hivi 3 haonekani kabisa. Alafu kwenye mazingira fulani yani ya sintofahamu, si unajua ghafla tu yani binvu haonekani. Nimejaribu kuchunguza, nimeulizia ulizia kwa kila mwana lakini sipati majibu yanayoeleweka. Ila nikakumbuka wakali wa hizi kazi ni wewe na Madiba.
Ngoja kwanza K. Kwa hiyo inamaanisha K wewe umetumwa uje unidadavue, unichimbue, hujue chimbuko langu liko vipi, si ndio?
Haiko hivyo mwanangu. Sasa mimi nitakuwaje nyungo mshikaji wangu kati kazi zako ndo kazi zangu mimi. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimekuja kwako nimekufuata kwa sababu wewe mwanangu tena wa faida. Nimekuelekeza. Yule mimi sister yangu. Afu kwenye mazingira yangu ya mtaani mimi ndo ananiungia, unajua. Nimeshinda njaa nikimfuata akwepeshi. Ananicholea mimi napita zangu hivi. Hasa unavyoona mwanangu sasa hivi napita vipindi vigumu kichizi yani. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Kama unaijua hii issue au kama unaelewa mchezo wote unaoendelea, Wewe mimi nielekeze, nipange. Afu mimi najua nakulinda vipi. Kama ni wewe, kama ni Madiba, yani kivyovyote vile mimi nitajua mimi nakulinda vipi mwanangu. Alikukuti baya lolote. Kwani uniamini? Alafu yule dem familia yake kitajiri, mawe yapo mwanangu. Yaani hela nje nje ninavyokuambia. Kwamba ili dili tukifanikisha. Oya mwanangu, tunafurahi mbona? Oya tunafurahi mwanangu ushindi. Alafu utamshirikisha na Madiba au ni mimi na wewe tu?
Swala la Madiba liko wapi ndugu yangu? Hapa tuko mimi na wewe, watu wawili Asiongezeke mwingine.
wawili tu. Mimi ndo napenda sasa mwanangu.
Sasa hilo jina uloniambia hilo zuri, nishalisikia hilo.
Acha basi.
Yeah, kiukweli ke nishalisikia, sikufichi. Kama siku mbili tatu za nyuma kuna mission tulipewa. Tukamteke, kuna mbinti fulani ana shepu shepu hivi.
Yeah.
Ana kalio kalio, kontawa anakwambia choo, ana choo, mngavu mngavu hivi. Kweli tukamteka, lakini sasa hilo jina ndo lile lile unaoniambia wewe zuri. Umeona? Tumemkamata, tumemsweka kwenye kinyambasila fulani. Sikwambii, ila sehemu fulani tumemweka. Ila yupo.
Wewe usipindishe mwanangu. Usipindishe. Mimi nakuaminia unajua. Wewe mwanangu utakuwa umetisha kichizi mshikaji wangu.
Imeisha hiyo mwanangu K.
Basi baridi, mimi sitaki kupoteza muda.
Madiba labishi.
Papa, mnanichukuliaje mimi? Hivi mtu akiwa lindoni ndivyo anavyotakiwa alale hivyo? Mhalifu amelala, wewe mlinzi umelala. Hii inaleta maana gani? Ina maana huyu angekuwa macho angekuwa kashaondoka muda sana. Alafu wewe umelala tu. Nimefika kama dakika kadhaa nimesimama hapa na wala hata hujahisi kwamba kuna kitu kiko mbele yako. Sasa nisikilize vizuri. Tena tega sikio lako haswa unisikilize na unielewe. Siku ikatokea huyu kiumbe kapotea humu, hayupo mikononi mwenu, utanielewa vizuri mimi ni nani. Unavyoniona kwa muonekano wangu wa nje, mimi ni mwanamke, lakini hulka yangu mimi ni kama mwanaume jinsi alivyo. Huo ujanja ujanja wenu mnaofanya sasa hivi wa kusinzia humu utawakosti. Katika watu magaidi, mimi ni namba hii. Nyewe wenyewe mnafuata nyuma yangu, na hii kazi niliwapa kwa sababu hii takataka hii nafahamiana nayo, ndio maana nikaona niwape nyie, lakini mimi mwenyewe dili hizo naziweza sana. Hiyo ndio michezo yangu haswa toka nilipokuwa nikajielewa. Hayo ndio mambo yangu katika magaidi, tena wale magaidi wanaofahamika, wanaoogopeka. Mimi ni gaidi namba moja, na sio Tanzania tu, mpaka kimataifa natambulika. Sasa nyie endeleeni kuleta ujinga ujinga wenu. Ikitokea, narudia tena kwa mara ya pili, huyu binti hayupo mikononi mwenu, sitowaelewa, sitokaa nikawaelewa hata dakika moja.
Unanielewa? Unanisikiliza kwa makini au unanisikiliza tu unanitolea macho?
Nimekuelewa madam.
Na jambo usilolijua, ukitaka kujua uhalisia wangu, ukitaka kunijua vizuri, kamuulize Madiba. Na siku nikikanyaga mguu wangu hapa nikamkosa huyu, nitawatafuna na kuwala mimi mwenyewe bila kujali kwamba mmenifanyia kazi kwa muda gani, imefikia wapi na inaenda vipi. Sitokaa nikamwelewa mmoja wenu hata dakika moja. Liweke akilini mwako. Na huyo mpuzi mwenzio akirudi hapa, mfikishie ujumbe.
Madam, tafadhali naomba uniwie radhi. Sikupenda kulala lindoni. Ila tokea jana usiku mbu, usingizi, na ukiangalia mara nyingi sana huaga peke yangu hapa lindoni. Madiba ananiacha, anaenda kufanya starehe zake huko. Sometimes anakuja amelewa, ananisumbua, na pia hanipi hata wakati wa kupumzia kama ulivyosema awali. Tafadhali madam, naomba uniwie radhi. Limejitokeza, halitajirudia tena na kuahidi. Naomba madam.
Kama Madiba anakuletea janja janja, anakuchachafya wewe, basi suala la malipo, mimi huwa ni mtu mzuri kwenye malipo. Nitakuwa namalizana na wewe mimi peke yangu na sio huyo Madiba. Liweke akilini mwako na lizingatie. Wewe fanya kazi kwa umakini na kwa weledi. Usijali Madiba yupo au hayupo. Kikubwa tu huyu binti awe mikononi mwenu na tutimize jambo letu kama inavyotakiwa. Msije mkaacha dili likaishia njiani. Hili dili likifeli. Hili dili likifeli. Wewe, naona bado una relax hapa. Umelala, una enjoy. Siku zote wanasema dawa ya jeuri ni kiburi. Sasa mimi dada yako kipenzi uliokuwa ukininafikia siku zote, hiki ndio kiburi changu. Natumai umekiona na bado utaendelea kukiona mpaka pale utakapopata adabu. Sawa mlimbwende wangu. Na ukileta mchezo, ukileta masiara, takutafutia vidume wa kushughulikia, maana naona hawa kidogo wanakulegezea, hawafanyi kama ninavyotaka mimi.
Nilimleta home, tukakaa wote watatu.
Habari, kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.